Siku ya jana ilikuwa ni siku ya majonzi kwa wakazi wa kusini mwa Tanzania baada ya kuwapoteza wapendwa wao takribani 15. Azam News imeendelea kufuatilia tukio hili na kufika hapa katika hospitali ya Nyangao ambako ndiko maiti hizo zote zilikuwa zimehifadhiwa hapa sanjari na majeruhi 26 walikuwa wakiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hii. Lakini kwa sasa kuna habari njema ambapo sasa wagonjwa ambao walikuwa wanaendelea kupatiwa na matibabu hapa kwa maana ya majeruhi kwa sasa wamesalia 7 pekee.
Majeruhi wawili waliweza kufanyiwa upasuaji, ambao majeruhi mmoja yupo mpaka saizi kwenye huduma za uangalizi wa karibu zaidi ICU na anaendelea vizuri, na majeruhi wa pili alifanyiwa upasuaji yupo wodi ya kawaida anaendelea vizuri. Na kwa wale majeruhi wengine sita ambao walikuwa ni wamelazwa wodi za kawaida, maendeleo ni mazuri, na wengine leo tunategemea kuwaruhusu kurudi nyumbani na kuendelea na matibabu ya nyumbani.
Lakini pia jana kuna sintofahamu kidogo ilijitokeza kwa wananchi, kwa ndugu jamaa na marafiki juu ya miili ambayo ilikuwa imehifadhiwa katika hospitali hii, na wakamwomba mkuu wa mkoa basi kuzungumza na uongozi wa hospitali ili wasichajiwe chochote pindi wanapochukua miili hiyo. Habari njema, kwa mujibu wa uongozi wa hospitali hii, tayari miili yote 14 imekwisha ondolewa na wamepewa bure kabisa bila kutozwa fedha ya aina yoyote.
Huwa hakuna gharama zozote ambazo yanahitaji mgonjwa ndugu kuinkaa. Kwa hiyo wagonjwa kwanza wote walitibiwa bure bila kutoa gharama zozote, na pia miili yote imetunzwa na wala haijachajishwa chochote kile.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Azam TV, burudani kwa wote.